2024 umewasilishwa bungeni na utajadiliwa kuanzia hapo kesho. Shughuli ya kupigia kura mswada huo inatarajiwa kufanyika siku ya Alhamis, huku spika wa bunge Moses Wetangula akiagiza marekebisho yote kuhusu mswada huo yawasilishwe mapema. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa zaidi.
Kuwasilishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024 na mwenyekiti wa kamati ya fedha Kuria Kimani sasa kunawapa fursa wabunge kujadili vipengee vya mswada huo.
The report on the Departmental Committee on Finance and National Planning on its consideration of the Finance Bill, National Assembly Bill number 30 of 2024. Thank you, Honorable Speaker.
Spika wa bunge Moses Wetangula akitaka wabunge kuusoma kwa kina kabla ya kujadili bungeni kuanzia siku ya Jumatatu.
The report will be available at the table office. I encourage each and every honorable member to get the report either from the table office physically or on the parliamentary web.
Zoezi za kupigia kura mswada huu linatarajiwa kufanyika kati ya siku ya Alhamisi au wiki ijayo kulingana na muda wa bunge watachukua kujadili mswada huo kuanzia Jumatano.
Despite the removal of the 16% VAT on bread, the very idea demonstrates how diabolical and disconnected this administration is from the day-to-day reality of life for ordinary Kenyans.
The motor vehicle tax were intending to reveal the income tax, which is not the case, because a motor vehicle is not income. So it was wrongly misplaced in the finance bill. So we removed it. It was not in accordance to law.
We wish to actually thank wananchi for the pressure. And this time, if you noticed, the middle class were involved in the demonstrations. That means the government has listened.
We are converting Finance Bill not to be just a revenue raising bill, but a bill that addresses matters of policy.
Mjadala kuhusu ripoti ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 inatarajiwa bungeni kuanzia kesho, huku wale ambao wanataka kuwasilisha marekebisho kufanya hivyo kabla ya saa 8 siku ya Alhamisi. Seth Olale, Runinga ya Citizen, majengo ya Bunge.